Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamshukuru Mungu kutupa kibali wakati huu tunapoendelea kutafakari neno la Mungu. Ujumbe wa neno la Mungu unasema kusikiza sauti ya Bwana Mungu. Kusikiliza sauti ya Bwana Mungu. Ujumbe wetu unasema kwamba kusikiliza sauti ya Bwana Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 8, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 12. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu. Akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo, kusikiliza sauti ya Bwana Mungu. Tunaona Adamu katika uzao wa kwanza wa Mungu kwa mwanadamu. Adamu alifanya machukizo mbele za Bwana kwa sababu hakusikiza sauti ya Mungu, hakusikiza maagizo ya kwanza Mungu aliyempa, aliyowaambia kwamba msile ule mti wenye matunda. Hawakuelewa. Na tunaona kwamba hapa Adamu akaisikia sauti ya Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone, wakidhani kwamba Mungu hawaoni. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwita, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Baada ya kula yale matunda, anajiona yuko utupu. Anajiona kwamba sasa, hata Mungu mwenyewe anashangaa, anasemaje, umejijuaje kwamba huu utupu, huu uchi? Na mpaka unasema ni uchi, nimejificha kwa sababu sina nguo. Kwa hiyo tunaona hapa moja kwa moja anamuuliza, anasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Huyo, sikia, anasema huyo mwanamke uliyenipa, huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyesababisha nikaingia kwenye jaribu, kwenye dhambi, nikaingia kwenye nini? Kwenye changamoto. Kwa sababu yeye alipewa agizo, lakini akaitii sauti ya yule mwanamke aliyedanganywa na yule nyoka. Kusoma hiyo habari unaweza kuona namna ambavyo neno la Mungu linazungumza hivyo. Ndio maana anasema yule mwanamke aliyenipa ndio alisababisha haya yametokea. Ndio maana anasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anasema na watu kwa njia zake. Anasema kwa njia ya sauti. Anasema kwa namna ya tofauti kabisa kwenye maisha yetu. Inawezekana anasema kwa wewe kwa kupitia ndoto, sauti ya Mungu. Maono ya ndoto anasema na wewe. Hebu angalia eneo hili ambalo tunaangalia, tunaona kwamba mtumishi wa Mungu huyu Adamu hakusikia sauti ya Mungu isipokuwa alimsikiza huyu mwanamke baada ya kudanganywa na yule nyoka. Sauti ziko nyingi duniani. Ziko sauti nyingi sana duniani. Nyingi mno hapa duniani. Lakini zingine zina maana, nyingine hazina maana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo hiyo Mwanzo hiyo sura ya 4 hapo hapo 10, Mwanzo 4:10 anasema, Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Sikia, tunaangalia pia katika eneo la uzao wa kwanza wa wazazi hawa wanauana, sauti iliyokuwa ndani ya Habili ambayo ni damu ambayo Mungu ameiumba akaiweka kwa Habili, inalia, inapaza sauti. Kwa nini umemuua ndugu yako? Kwa nini umemuua ndugu yako? Kwa nini umefanya mambo haya? Kwa nini umetenda haya? Wapendwa, nimesema kwamba ziko sauti nyingi sana duniani. Kuna nyingine nimesema ni nzuri kabisa. Amen. Nazungumza kwa habari ya sauti za kiroho kwanza, tutakuja sauti za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya kiroho ni kumsikiliza Roho Mtakatifu. Sauti ya kiroho ni kumsikiliza Roho Mtakatifu pamoja na kuongozwa na yeye. So Roho Mtakatifu huwa anasema na wana wa Mungu, hasemi na mtu wa Mungu, anasema na mwana wa Mungu, sababu Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu. Tunapokuwa wana wa Mungu ni watakatifu. Tofautisha mwana wa Mungu na mtu wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu ametoka kwenye mtu wa Mungu na kupanda klasiki nyingine, anakuwa kwenye daraja jingine ambalo anakuwa na nafasi mbili. Kofia kwanza ni mtu wa Mungu, ya pili pia ni mwana wa Mungu. Ndio tunaona kwamba mwana wa Mungu anakuwa na nguvu ya Holy Spirit. Kwa hiyo yeye anaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, haongozwi na sauti ya binadamu, anaongozwa na sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine wewe ni shahidi, kama uko vizuri na Roho yako Mtakatifu, unaweza ukawa umekaa ukaanza kupata taarifa. Umekaa kwenye utulivu, mara Mungu anaanza kusema na wewe. Maana Mungu anaweza kutengeneza communication kati yako na wewe. Inawezekana kuna vita, Roho Mtakatifu anaingia, anaweza kukuambia kwamba muda ulionao sio muda wa kukaa, ni muda wa kuomba, kwa sababu sauti ya Mungu unaitambua. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili, mwana wa Mungu huitambua sauti ya Mungu. Mwana wa Mungu anaitambua sauti ya Mungu, kwamba kuna wakati mwingine anajua hapa ninaadhibiwa na Mungu, napaswa niingie kwenye toba na rehema. Hapa naadhibiwa na Roho Mtakatifu, napaswa niingie kwenye toba na rehema. So Mungu, tunapoingia kwenye toba na rehema, Mungu anaturehemu na kutusamehe. Kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza, nitamsikilizaje Roho Mtakatifu? Nitamsikilizaje Mungu? Nitajuaje kwamba ni sauti yake? Amen. Nitajuaje kwamba hii sauti ninaozungumza nayo au ninaosikia saa hii ni Mungu anasema na mimi? Sikia, iko hivi, mwana wa Mungu siku zote anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kila jambo linalokuja linakuwa ni jema mbele yake, ndio sauti ya Mungu. Huna mashaka, huna hofu, wala ujiulize mara mbili mbili mara tatu. So hilo jambo unakuwa na furaha nalo, alafu unakuwa na amani nalo hilo jambo wakati wote na majira, kwa sababu unasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayemsikiliza jambo jingine, huitambua sauti ya mchungaji. Anayeongozwa na sauti ya Mungu anaitambua sauti ya mchungaji. Siku hiyo wachungaji wako wengi, wengine wako barabarani, wengine wamejitoa kuwa wachungaji, lakini kumbe ni waharibifu kuja kuharibu kazi ya Mungu. Ni mawakala hawa kutoka kuzimu. Hiyo ni product ya kutoka kuzimu total. Kwa hiyo imekuja duniani, atakuja kama mchungaji anayetaka kukuchunga, anayetaka kukupa habari njema, lakini huko nyuma ya pazia kuna vitu alivyovibeba ili aharibu kusudi lako ambalo Mungu ameweka ndani yako, ufike pale mahali ambapo Mungu anataka ufike. Ziko sauti nyingi sana.
Anaitambua sauti ya mchungaji. Mchungaji akimwambia pita upande huu, tutokee mlango huu, yuko tayari. Wale wafugaji nafikiri mnanielewa, mliwahi kufuga mifugo, unanielewa. Saa ya kuchunga ikifika, tunawatoa wale ng'ombe, tunaenda kuwachunga huko nyikani. Jioni tunaanza kuwarudisha tena, wanalifahamu na lile boma wanalokaa. Utashangaa kama mna magrupu matano, kwa sababu kule kijijini kuna kaya kama tano hivi, hatuwezi kwenda wote porini. Wanakuwa na vijana wawili wanaenda kuchunga, inakuwa zamu kwa zamu. Wengine waendelee kufanya kazi za ujenzi wa taifa, wakilima mashamba, wakifuata tofali, wakifanya na shughuli nyingine mbalimbali za uzalishaji mali. Hatuwezi kwenda kufuata mikia ya ng'ombe muda wote. Kwa hiyo wengine kaya fulani na fulani, wiki hii ni ya kwenu. Kwa hiyo wanapofika mahali jioni wanarudi, wale ng'ombe wanafahamu kila mtu wa kaya. Wakifika njia panda au kwenye keep left au pale kwenye roundabout tuseme, kila mmoja anajua anakoelekea. Unashangaa ng'ombe wa mzee fulani wanaelekea upande wa pili, na hao wanaenda hivi, na hao wanaanza kwenda, yani anachua alikotoka na anamchua yule mchungaji aliyemchunga siku hiyo, anamchua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoangalia eneo hili, namna ambavyo mtu huyu anapaswa kusikiza sauti ya kuchungwa na Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasikiza sauti kutoka kwa mtumishi wa Mungu yule aliyepakwa mafuta. Kwanza, jambo la kwanza, anakuwa na kibali. Anakuwa na kibali na amani na yule ambaye ni mchungaji wake. Kwa hiyo huyo ndio Roho Mtakatifu anazungumza, anafanya, anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mahali unaweza ukala malisho ukashiba. Kuna mahali utakuta injili inahubiriwa ni vizuri kabisa, lakini kumbe kuna mahali ambapo ukikaa kwenye hilo eneo simaanishi kwamba ni kubaya. Mungu anachagua mahali ambapo utalishwa. Hiyo ndio formula ya kiroho. Wakati mimi naokoka nilikuwa na ushamba fulani wa kijinga wa kiroho. Kwa hiyo nilipookoka nikajua kwamba naweza nikaingia mahali popote tu na nikachungwa na yote. Nikisikia huku kuna upako naenda, nikisikia huku kuna maombi nitaenda, nikisikia mtumishi wa Mungu naenda. Mwisho Mungu akaniambia kwamba nisikize sauti yangu. Asema tafuta mahali pa kuchungwa, ili hata kama tatizo litatokea najua kwamba huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilipokaa na kusikiza sauti ya Mungu, akaniambia tulia mahali hapa. Siku moja mtumishi wa Mungu akawa ananiambia, mtumishi fulani akawa ananiambia kwamba tutoke tuende kwenye huduma zingine tujifunze huduma jinsi zinavyofanyika. Nikamwambia mimi si pesti na kukopi, naongozwa na Holy Spirit. Sijifunzi huduma kwa mtu, isipokuwa tunaongozwa na nani? Tunajifunza huduma za reality ya matendo, kwamba zile instructions za kutengeneza za ukombozi au za kuongoza huduma, kwamba lazima ninachojua lazima nifundishwe, lazima nianze na toba na rehema. Hayo nafundishwa na wachungaji. Amen. Lazima nikomboe mimi mwenyewe, nijikomboe. Lazima niamini ninachokiomba kwamba kinafanyika. Vingine Roho Mtakatifu anafanya kwa mtu katika utumishi. Kila mmoja amepewa karama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema kwamba ziko sauti nyingi ambazo nyingine ni nzuri, hizo ni za kiroho, huitambua sauti ya mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauti nyingine ya kiroho ya Mungu, huamini anachokifanya, anaamini anachokifanya, maana anasikiza sauti ya Mungu, na Mungu yuko ndani yake na Yesu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa anaamini akiomba kuna jambo katika ulimwengu wa roho Mungu anafanya. Ukiomba fedha, Mungu anatoa fedha. Ukiomba eneo la kazi, Mungu anakupa kazi. Ukiomba jambo fulani, ndivyo ambavyo Roho wa Bwana anafanya kwenye maisha ya mtu huyo. So anasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Nakumbuka mwaka fulani hapa ushuhuda huu, nilipokuwa Tanga kwenye mkutano wa Injili kule Tanga, wakati imetengenezewa mimbara kama hii, Roho Mtakatifu anambia kwamba sogeza, isogeze nyuma ya mimbara yako, sogeza hiyo madhabahu nyuma. Nikasogeza. Nilivyosogeza, Nikaendelea kuomba. Nilipoendelea kuomba, pepo likalipuka mbele ya mkutano. Asema hivi, sisi tulikuwa tumetega mambo yetu, kumbe wametega. Watumishi wakati wanaweka hawajui, ila wao wakatega kitu chao, wakatega antena ya juu, vita ya mahali pa juu, ili ukiwa pale ujumbe katike, network katike, ushindwe kuomba, ushindwe kufundisha, ushindwe kupata kuflow. Kwa hiyo niliporudisha pepo likalipuka, kakama watumishi mpelekeni kule mkafanya deliverance. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna faida ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo jingine, hufundishwa na kuelewa. So anasikiliza. Anapokuwa kwenye idara ya kufundishwa, akili yake inakuwa kwa yule anayefundisha, ili kusudi aelewe, na yuko makini kujua mambo ya Mungu, kujua elimu ya Mungu sana. Amen. Hapuuzii mambo ya kimungu kwa sababu ana nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukamwone mtu asiyokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye hasikii sauti ya Roho Mtakatifu, ni mpuuziaji wa kila kitu, hata maisha yake anayapuuzia. Yaani ukimwangalia unaona kabisa hayuko vizuri katika ulimwengu wa roho. Hata jambo la kwake mwenyewe la maisha tu ya kwake, kwa sababu Mungu anamwambia fanya hivi ili ufanikiwe, amka saa 9 uombe, kaa kwenye ibada utulie, elekeza mawazo kwenye ibada, elekeza mawazo kwenye maombi yako, elekeza mawazo kwenye muda wa ibada, elekeza. Yeye ana vitu vingine kwenye akili yake, sababu kuna vitu anavyosikiliza vya nje sahihi. Maisha yake anasikiliza sauti za nje kuliko kumsikiliza Mungu. Na watu hao wakiwaangalia hata maisha yao, wewe fanya saikolojia yao tu. Mimi namshukuru Mungu anasoma saikolojia ya mtu, nikishaiona tunajua kwamba huyu shida yake ni 1 2 3. Unasoma tu hapa sitapambana, najua ni saikolojia inamsumbua. Sababu yeye jambo la kwanza, hata kama akiambiwa jambo la ushauri kwake ni ugomvi. Hapendi kusikiliza jambo la kushauriwa. Unaweza ukamwambia jambo fulani bado yeye anapuuzia. Huwa heshimu sauti za waliomtangulia kumweleza jambo. Ndio Biblia inasema shupazae shingo anafanya nini? Huvunjika. Maana anaambiwa kila wakati haelewi. Maana sauti ya Mungu inasema, sauti za wazazi zinasema, sauti za watu zinawaelekeza. Yeye anaendelea kushupaza shingo yake. Maana katika moyo wake kuna kitu alichokibeba, kwa sababu ana sauti nyingine. Na watu hao ni rahisi kuwa mawakala wa shetani. Usipokaa nao vizuri, wanaweza wakakuangusha kwenye dhambi, au akawa ndio sosi ya dhambi kwako kila siku. Yaani akawa anakuua, yeye ndio anayekuua. Wewe ukisimama vizuri, anapandikiza roho yake. Kwa sababu sauti yake anayosikiliza inatoka chini kuzimu. Maana yeye kama asikilizi sauti ya Yesu, kuna sauti anayosikiliza ambayo ni ya ulimwengu wa nini? Wa giza. Hivi yuko hivi. Yuko tayari kuwasikiliza wajinga kuliko kumsikiliza mtu mwenye hekima. Yuko tayari kuongea mambo ya upuuzi na kuyafurahia kuliko kusikiliza habari za mema ya nchi, ambayo Mungu anasema, mwanangu, tunza moyo wako usichafuliwe na vinywa vya maneno ya watu. Hizo simu kama tungefungua leo kila mmoja, unaweza ukakimbia. Utakimbia vituko. Nafikiri sio hapa. Kama wapo hapa waokoke. Wanachungwa na sauti za nje. Hachungwi na Holy Spirit na Roho Mtakatifu, anachungwa na sauti ya nje. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho yeye sio wa kwetu, yeye ni mwingine. Kwa mpaka sauti ya Roho Mtakatifu ipite ndani yake, nguvu ya Mungu iingie ndani yake, ndio anaweza kutukumbuka, Allah, kumbe nilikuwa mjinga kabisa, kumbe nilimkosea Mungu. Ameokoka, sijui kama ameokoka. Angalia meseji zake anazotumiwa. Yeye ndio amekuwa chachu ya kufanya wengine wapotee, kusababisha dhambi Angalia message zinazoenda hapo ulipolala, hebu jipige picha nirushie kwenye WhatsApp. Jinga. Mwisho wa siku kuna watu walirusha picha ikasambaa kwenye mtandao, akaibika, akajinyonga, akajiua. So anasikiliza sauti ya mtu aliyoko wapi? Nje, kuliko kumsikiliza nani? Mungu. Yuko tayari kushabikia ujinga wa SMS. Akishuka na yeye anamjibu, akishuka na yeye amjibu, anashuka anamjibu. Hapo wanaongea, wanaongea. Alafu mwisho wa siku dhambi inatawala, alafu anakuwa anayumba. Mkisema mwende pamoja, yeye anaenda hivi, tendeni hivi, yeye anatokea huko. So katika ulimwengu wa roho kuna roho zinazomsumbua. Sikia nikwambie mpendwa, teknolojia tulionayo sio kwamba ni mbaya, jinsi ambavyo unaitumia. Kuna sauti kwenye teknolojia, ukitumia itakusaidia sana. Kuna vitu vizuri vya kujifunza, kuna sauti nzuri za watumishi wa Mungu amehubiri huku, kuna mafundisho mazuri amefundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sauti akitaka kudumbukia kwenye shimo, anasikia sauti ya Bwana inamwambia hicho unachotaka kwenda huko siko mwanangu, rudi kwenye mstari. Ninajua huko duniani ndio, hebu rudi mahali hapa. Anakemea dhambi, anasonga mbele, amepanda credit ya kiroho. Kwa sababu ulimwengu wa roho yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sikia namna ambavyo eneo hili Mungu atusaidie sana tuweze kuvuka na kusikiza sauti ya Mungu. Amen. Kitu kingine, tuanze sauti za damu na nyama. Sauti ndio unaweza kuandika anayesikiza sauti ya damu na nyama, yani ya kibinadamu, tukiacha ya kiroho. Jambo la kwanza, husikiliza hadithi za kijinga na kuzikubali moyoni. Husikiliza sauti za wajinga au hadithi na kuzikubali moyoni. So moyoni mwake ana kitu amekibeba. Jambo lingine, yuko tayari. Jambo la pili, husikiliza wengine kuliko wazazi wake au watu waliyemshauri, watu wa nje kuliko watu wa karibu na yeye. Jambo la tatu, ni mwepesi kushawishiwa na kuingia kwenye dhambi kwa sauti ya nje. Ni mwepesi wa kushawishiwa na kuingia kwenye dhambi kwa sauti za nje. Jambo la nne, hupuuzia mambo ya Mungu na kuyaheshimu ya nje. Yuko kimwili huyu, mtu wa kimwili ambaye anasikia sauti ya nje. Hupenda fedha sana kuliko Mungu. Yuko tayari kukimbilia fedha, akajilipua kwa ajili ya fedha, akamwacha Mungu kwa sababu ya tamaa ya fedha. Yaani anapenda fedha kuliko Mungu. Muda wa ibada yeye anafikiria fedha, kwa sababu yeye yuko mwilini, sauti yake ni fedha. So Mungu ndiye anayempa fedha, lakini amevutwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hushawishiwa na kupotea kwa kupitia marafiki. Anashawishiwa, wanamconvince, wanamshawishi ovyo ovyo tu. Yaani wakikaa, yuko tayari kuwasikiliza marafiki kuliko watu wa karibu. Tena na watu wasiokuwa na faida ndio wanaosikiliza kuliko mtu mwenye faida. So yeye yuko sauti yake yuko kimwili.
Hupoteza vya thamani kwa watu waliokuwa muhimu kwenye maisha yake. So anasikiliza sauti ya nje. Hupoteza vitu vya thamani. So anasikiliza sauti ya nje. Ameacha watu ambao ni very important kwa ajili ya maelekezo ili apite katika njia zinazopaswa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la mwisho, hufa kifo cha kimwili, anakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumezungumza kwa habari ya namna hilo kwamba sikia, wakati mwingine sauti ya adui huwa kama vile ina nguvu sana, kama vile inashawishi sana, kama vile inavuta sana, na inafanya, inapaka rangi ile dhambi, inapaka rangi lile jambo, na watu wengi sana wanakimbilia huko, na wengi walipoteza vitu vya thamani. Nilikuwa naongea ndugu mmoja jana akaniambia, kwa tunaongea tu tuna share katika maeneo kadha wa kadha, akasema mke wa kaka yangu alipewa kila kitu na mume wake, alipendwa sana, alikula vizuri, alipewa kila alichokuwa anakitaka, lakini hakujua thamani ya mume wake. Wakati wengine wanatamani wangekuwa na maisha yale, yeye akaishi kwamba thamani aliyopewa akitoka nje anaweza akapata zaidi kwa mume wake. Tena kwa anamwambia unanitesa, watu amenunuliwa gari, amefunguliwa duka kubwa, haulizwi, anarudi kwa wakati mzuri tu, lakini bado analalamika. Ikafika anamwambia mume wake, naomba tuachane. Akaikimbia nyumba yake, akaenda kukapotea miaka miwili, kaolewa na mwanaume mwingine, akaanza kukaa naye. Kule alikoenda alijua kwamba atapata vya thamani zaidi. Sikia, kuna watu huwa wanasikiza sauti ya mtu akadanganywa, lakini kumbe anaacha neema. Asema mtumishi, alipoenda kule yule mwanamke akakaa kule miaka miwili, akateswa, akapauka. Afu wakati huko muda umeshaisha, anarudi late, imekuwa jioni. Sikia, kwa sababu hakutunza sauti ya vitu vya thamani, hakutunza maelekezo ya mume wake, hakutunza jinsi alivyokuwa anashauriwa. Ndio maana anasema hivi, watu wengine watakuja waharibu maisha ya mtu fulani kwa sababu ya sauti zao na kujieleza kwake, kwa sababu hujamfahamu. Anatakwambia bwana, wengine wanakuambia sasa toka kwenye hiyo ndoa au toka kwenye hiyo kazi, mimi nitakupa kazi yenye mshahara mkubwa, toka uone. Nakwambia miezi miwili ipite, amekuchoka kule, ameshaharibu na kule mtu ameshaharibu. Sisikia huyu mama ameenda kule, ameacha watoto watatu, sio anatafuta nini? Ameenda kwa kule, baadaye anarudi anamwambia mume wangu nisamehe. Mume wake anasema ulikuwa wa thamani nilipokuwa vitu vya kupa vitu thamani, nilikuwa wa thamani ulivyokuwa unanisikiliza, lakini hukuweza kunisikiliza ukatoka nje. Nimekutafuta sikujua umeenda wapi, umepoteza vya thamani out. Mimi siwezi kujua kulikotoka, naomba unisamehe, nimejifunza. Kwa hiyo mpaka ulitoka kwa jeuri. Kwa sababu sikia, mtu anaweza akawa anakula anashiba, asijue thamani ya kile chakula. Anaweza akawa anavaa vizuri, anavalishwa, lakini hajajua kwamba hata ile 500 anayoipata ya mume wake au ya mtu anayekaa naye mahali fulani, au ile heshima aliyopewa, akajua kwamba naweza nikatoka nje nikawa na thamani zaidi kuliko hapa. Ndio hao huwa wanaenda kule, alafu anakosa hata chakula, anakosa mkate, kwa sababu maneno ya ujinga ndio yaliyomtoa. Maana sikiliza sauti ya mtu mwingine. Ukiona mtu mnasikizana naye, endelea naye vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mtu unaelewana naye, mnaishi naye vizuri, mnafanya mipango ya maisha, katika mikakati yenu, kila jambo linaenda vizuri, mnapangana naye kwenye mambo ya uchumi, maendeleo, wala si ujinga na mambo yanaendelea, shikamana naye, maana hiyo ndo sauti ambayo Mungu ameiweka, inawezekana imvuse mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti ya huyu mtumishi wa Mungu anamwambia Mungu, nilijificha maana ni uchi. Uchi ni dhambi, ni utupu. Alikuwa anajificha sababu ya dhambi iliyokuwa ndani yake. Ndio maana mtu anaweza akawa anaomba kama ana vitu huko ndani hajaingia kwenye toba na rehema ya kweli, hata kama akiomba haamini kama ameomba. Ukiomba unashangaa maombi yanaenda yanakurudia, yanagonga yanarudi. Mwisho wa siku unaanza kuomba, kuna vitu vinapotea. Unaomba mara uko unaomba, mawazo yanaingia, unaanza kuwaza mchana nilikuwa sehemu fulani, sijui imekujaje, mara kesho asubuhi nitawahi. Wakati ulikuwa kwenye maombi, sikia, yanaenda yanakurudia, wingu linakatwa, maana sauti ya Mungu imekata. Hayuko vizuri connected na nani? Na Mungu. Wewe utajitambua usipokuwa connected na Roho Mtakatifu. Ukianza kuomba unajisahau. Au, nilikuwa niliishia wapi? Nilikuwa naomba niliishia wapi? Hau flow, hautembei kwenye ile breakthrough ya nini? Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wapendwa, ni muhimu sana kujua sauti ya Mungu na kusimama kwenye kusudi lake. Usoma katika Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Anasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Amen. Ufunuo wa Yohana 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa hapa kuna umuhimu sana wa kusikiliza sauti ya Mungu, ili ale na wewe, aongee na wewe, aseme na wewe. Na anasema atakufungulia milango na atakusaidia katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 8 mpaka 11. Tusome hapo Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tutaona namna ambavyo neno la Mungu linasema hapa. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14, sura ya 14 Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 8 mpaka 11, neno linasema hivi: kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? 9. Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno hili lililo dhahiri, neno lile ni linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. 10. Na yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. 11. Maana nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Ule mstari wa 10 anasema yamkini ziko nini? Sauti za nini? Hebu sema yamkini zipo sauti, tusome tuko pamoja. Ehe. Ehe. Ehe, 11 tuendelee. Ehe.
Amen. Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi, ziko wapi? Duniani, ambayo nimeshazianza kuzungumza, za marafiki, za watu wabaya kwa maisha yako, kufuatilia mipango yako, kufuatilia kila kitu cha kwako. Sauti ziko nyingi, lakini Mungu anasema leo kwamba iko sauti ya Yesu Kristo inayotualika siku ya leo tuendelee kusimama kwenye kusudi lake, wana wa Mungu wazuri. Leo hii tukisikiliza sauti ya Bwana, hutakufa kabla ya wakati, utakula mema ya nchi na utabarikiwa kwenye activities zako za kila siku. Mungu atainua watu kwa ajili ya maisha yako, maana Mungu anakutambua wewe, unajua kusikiza sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Hutaona njaa, hutaona kiu, maana unaelewa. Bila sema usipowasikiliza wazazi au usipowasikiliza wazazi wako, ina maana humsikizi Mungu. Usipowaheshimu wazazi wako, msikilizi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 3:7, Waebrania ile sura ya 3 na mstari wa 7. Hebu tuangalie hapo Waebrania. Waebrania hiyo sura ya 3 na ule mstari wa 7, tuone hapo neno pia linatuambiaje katika Waebrania hiyo sura, Waebrania sura ya 3 mstari wa 7. Tuone neno la Mungu linatuambiaje hilo eneo. Amen. Anasema kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake. Anasema kwa hiyo kama anenavyo nani? Leo utafanya nini? 8 pale anasemaje? Mioyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Msifanye migumu nini? Mioyo yenu. Usijione kwamba una dhambi sana. Tengeneza moyo wako. Mungu anarehemu. Yesu anatusamehe. Usijione machukizo uliyoyafanya basi Mungu hatakusamehe, kwamba wewe umebaki hivyo. Bado Mungu anasikiza sauti yako. Unapoingia kwenye toba na rehema, Mungu atasikia. Mungu ni wa rehema. Oh, kama angekuwa mwanadamu hakuna angesimama hata mmoja leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye angeweza kusimama leo, lakini Mungu wetu ni wa rehema. Tusitende dhambi sababu neema ipo. Mungu anasema kwamba tunapoingia na kusikiza sauti yake, atakuwa msaada kwako, atakuongoza, atakulinda, atakutunza utokapo na ingiapo. Isikize sauti ya Mungu kuliko wanadamu. Wanadamu atakufanya nini? Mwanadamu ana nini? Sikia nikwambie, yuko mchunga Yesu Kristo. Oh, sikia, hukuja na rafiki yako, hukuja na ndugu yako, hukuja na mume wako, ulikuja duniani mwenyewe. Heshimu aliyopo, lakini sikia, mheshimu sana Roho Mtakatifu. Hicho kilichoko ndani yako kisije kijauawa na walioko nje. Nje kuna wanyama, nje kuna dubu, nje kuna simba. Unawindwa na hao ndugu zako na hao marafiki, watakupandikiza sauti, twende kwa mganga, twende si mahali wapi. Sikia nikwambie, waambie yuko mtetezi wangu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hataniacha kamwe. Waambie namsikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, namsikiliza Mungu wangu tu. Ndio maana anapenda sana mtasemaje, kama Mungu akipenda na nikisikiza sauti ya Roho Mtakatifu nitakuja. Huyo mtu muangalie sana, huwa anaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Akikaa ana sense katika ulimwengu wa roho. Mungu kuna wakati anasema na mtu haelewi, anasema na mtoto wake haelewi, anasema hiyo njia usiende, kwa sababu amezoea kwenda, anapita hiyo njia anakufa. Hiyo gari usipande, anapanda hiyo gari, ajali inatokea. Kuna watu wakaidi, hawasikizi sauti ya nani? Lakini sema tuisikize sauti ya Bwana Mungu na kuifanya mioyo yetu isiwe nini? Migumu. Mungu atakuwa upande wako, hata kupungukia wala hatakuacha. Amen. Kumbukumbu la Torati ile 11. Mavue yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula nini? Na kushiba.
Utaposikia sauti ya nini? Ya Bwana Mungu wako, atanyeshea nchi mvua ya nini? Ya kiasi, nyasi zitamea. Hey, sikia, kusikiza sauti ya Mungu. Watu wanafikiri kwamba ni mvua hii. Jinsi unavyosikiza Mungu ndani yako. Mwingine ndio maana kwamba nyasi zake zinakauka, mwingine anastawi anapata kazi, mwingine nyasi zinakauka. Ndivyo ambavyo yeye hasikizi sauti ya Mungu. Nyasi ni uchumi ambao umekamatwa. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, na kupenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake. Mvua ya nyumba yako na uchumi wako na fedha zako, kumsikiza Mungu kwa wakati wake. Bidii. Sizungumzi kwa habari ya nchi, nazungumza kwa habari ya kila kaya, kwa chumba chako unachoishi, kwa kazi unayofanya. Ndio maana unaweza kukuta mwenye mwingine anasinyaa, nyasi zake zinakauka, mambo yake yanaharibika, kila kitu kinaharibika, maana asikii sauti ya Mungu, analalamika tu, unajua maisha ni magumu, nimetafuta kazi huko na kule, mambo hayaendi. Kwa sababu Mungu ameweka laana. Mungu anaweza kasamehe. Ukisikiza sauti ya Mungu anasamehe dhambi zako zote, anaachilia baraka. Leo hii watu wanalalamika vilio kwenye familia. Kuna watu walikuwa wanawategemea wakuhudumie au wakusapoti ufike mahali fulani, wanakata ghafla. Hao ni umuhimu wa kusapoti. Maana mtu huyu anaambia punguza, punguza, usipeleke mkate kwake, huyu ni mbishi. Punguza, asiuze kwenye biashara, huyu ni mbishi, achana naye, ana mambo yake pembeni, ana mchungaji mwingine, mwache huyo mchungaji amsaidie. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ana mchungaji wake wa nje, ana marafiki wa nje, anasikiliza marafiki zake, wanakaa kwenye mkeka, wanakaa pamoja, wanapiga stori mchana kutwa, lakini mimi nikianza kuongea na yeye hanisikilizi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unataka kusapoti mtaji, usimpe. Unasikia mara ghafla moyo wako unakuwa mzito kumhudumia, au moyo wa yule mtu asimhudumie yule mtu, anamwacha. Akimpiga simu, ninakumbuka, lakini mwisho wa siku anapotea. So nini? Mungu, kwa sababu kinachosema kwamba so hakusikiliza sauti ya Mungu. Mungu anakausha nyasi, anakausha mvua, anakausha chakula, anakausha kila kitu kwa kutokusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anapata watu, anapenda watu smart, kwamba kama kwenye neno yuko straight, ni wakati wa neno yuko kwenye neno, ni wakati wa maombi yuko kwenye maombi. Yaani Mungu anapenda watu ambao wako smart. Ni wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kula, sio wakati wa kuomba. Bwana kemea mapepo kwenye chakula tunakula, anza kumea, nakwambia wewe nenda ukafungue pepo kule. Kuna watu na mapepo barabarani ukaombe. Kwa sio muda wake. Ni muda wa kufanya nini? Wa kula. So kila kitu na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposikiza sauti ya Mungu, biashara zako zita grow. Wakati wengine wanakaukiwa, wewe kwako mvua ya baraka inanyesha usiku na mchana. Rabo saka bidii. Sikia kwambie, Mungu hataki watu wazembe, wasiowaza, wasiofikiri. Amen. Ufalme wa mbinguni unatoka na wenye toka enzi za Yohana Mbatizaji. Hata hao wenye nguvu wafanye nini? Wanauteka. Jifunza aina nyingi za sauti, watu, marafiki, watu wanaoharibu ndoa. Wengine watakushawishi toka kwenye hiyo ndoa, wengine kwambia mimi ndio na hela, yule hana kitu chochote, atakuangusha. Lakini kumbe yule mwenye mkate na silesi mbili ndio huyo anayekufaa. Lakini huyu wa kuku na baraka na sambusa sio na nini, subiri, hafikagi mbali, mbio zake huwa ni fupi sana. Amen. Yani yeye ana matambo, yani unajua akipata vinapata shida kwenye moyo wake. Lakini tuheshimu sauti ya Mungu, tujifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mungu hawezi kukupa kitu bila kuwa na sababu. Hata huyu aliyekupa ana sababu.
Hata huyo mume aliyekupa ana sababu unaishi naye, hata watoto aliokupa ana sababu, hata kama bado hamjabariki ndoa, hamjafunga ndoa, ana sababu. Inawezekana wewe ni mwalimu wa kufinyanga upya tena, akarudi kwenye nafasi, kwa sababu sio wote wanaopewa nafasi ya ushauri. Mungu anasema na wewe. Kuna watu wana baraka, akiongea na mtu anamwelewa mara moja na mambo yanaenda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kusikiza sauti ya Bwana Yesu Kristo anatela hai, aendelee kutetea na kupigania. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako, asante kwa neema na rehema. Tufundishe namna ya kusikiza sauti yako wakati wote na majira yote. Tufundishe Bwana, tukaijue kweli yako, tukaijue sauti ya mchungaji ambaye ni Yesu Kristo anatela hai. Tunaomba ukuu wako, tunaomba uwezo wako, tunaomba mamlaka yako Bwana katikati yetu, tukasikize sauti yako, ukatuongoze, ukatuchunge. Tuchungwe na wewe Bwana, tusichungwe na wanadamu, tusichungwe na akili zao wala na fahamu zao, tusichungwe kwenye mitandao ya kijamii wala kwenye simu tulizo nazo na wale walioko nje ya kusudi lako, bali tukachungwa na neno lako la uzima kwa kusoma neno la uzima kwenye Biblia tulizo nazo, yawezekana kwenye simu, Biblia za kwenye vitabu ambavyo tulivyo navyo vilivyochapishwa na mikono ya mwanadamu. Mungu tusaidie, tuwezeshe, tupe watu walio sahihi kwenye maisha yetu, mpe watu walio sahihi kwenye maisha yake. Mungu wa mbinguni na nchi, kwa mbele zako sahihi, inaachilia uwezo wako Bwana, inaachilia mamlaka yako. Simama katikati yetu Bwana, tukaone mkono wako. Amen.